Mwelekeo huu hapo chini itakuwa ninaelekea Eswatini, zamani Swaziland, hivi sasa inaitwa Eswatini. Falme ambazo ni zilizobakia chache katika falme zinazoongozwa na mfalme hapa ni King Mswati ambaye alizaliwa mnamo tarehe 19 April mwaka 1968. Ana miaka 55 tu, akiongoza nchi hii yenye takribani watu milioni 2 hivi na laki kadhaa. Lakini pia kiongozi huyu alipata nafasi ya kuingia katika madaraka mnamo tarehe 25 April mwaka 1986. Kwa wale kama mimi wale ndio darasa la kwanza kwanza pale, la pili ndio wako vile. Mwenzetu ndio alikuwa anakabidhiwa majukumu ambayo yuko nayo mpaka hii leo. Lakini yote juu ya yote, sintakuwa peke yangu kuweza kujua Watanzania wanaishi vipi hapa na ndugu zetu wa East Africa na Waswahili wote wanaozungumza Kiswahili, nikizungumzia Kongo, Burundi, Rwanda, wanaishi vipi katika nchi hii ya Eswatini na maisha gani? Basi fuatilia Halisia Swahili Media Production tukiangalia na kuweza kufuatilia maisha mbalimbali ya watu wa Waswahili wanaoishi katika nchi hizi za kusini mwa Afrika. Fortunatus Kasomfi, sintakuwa peke yangu hapa, naye mwenyeji wangu ambaye ni karibu.
Mimi kwa majina naitwa Stanley Damas Rwanda, huku wananiita Damas, niko maarufu sana kama Damas, ni mkazi wa hapa Swaziland katika mji wa Mbabane ambao ndio mji mkuu hapa katika province ya Hhohho. Ya sisi hapa bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo Watanzania tupatao kama 5,000 hivi tunafika, ukijumlisha Watanzania wote ambao tuko hapa Swaziland, na nikimaanisha kwamba ambao tuko Mbabane, Manzini, wenzetu wengine walioko sehemu mbalimbali kama Nhlangano, Matsamo na kadhalika. Tupo kama Tanzania 5,000 hivi, kwa sababu Watanzania tulio wengi wanaingia na kutoka kwa ajili ya kuja kufuata biashara hapa bwana. Kuna biashara mbalimbali, kuna maparachichi. Sijawahi kuona nchi ambayo inazalisha maparachichi mengi kushinda Swaziland. Lakini pia kwa madini hapa bwana, King Mswati ana diamond. Watu wanakuja sana kufuata biashara ya diamond hapa, wanakwenda kuuza South Africa na sehemu nyingine duniani. Karibuni sana Swaziland, it's a nice place to be. Asante sana.
Tayari mwenyeji wetu amekwisha kutukaribisha, kwa hivyo tutakwenda kuwaangalia na kusikia ndugu zetu wanaoishi hapa maisha yao yako katika namna gani. Kwa hiyo hali ya hewa leo hii ndio kama hivyo unavyoweza kuona, ukungu inafanana kidogo na zile kanda zetu za nyanda za juu kusini, nikizungumzia kuhusu Mbeya, Iringa, Rukwa, watu wa Makambaku, watu wa Makete, Kituro kule. Nakumbuka hali ya hewa ni kama hii vile, ni kama Ulaya vile, ukungu pande zote. Ni takribani wanasema centigrades Celsius zipatazo 14 kwa leo. Wenzetu wanasema ni joto. Hebu tuende tukaone wakati wa baridi inakuwaje.